TV yatuunganisha.
Hakika sherehe za kumuaga aliyekuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Eusebius Nzigilwa, zilikonga mioyo ya watu wengi. Katika sherehe hiyo alipokuwa akitoa salamu, Mhashamu Nzigilwa alizungumzia pia mahusiano yake katika siku za mwisho baina yake na hayati Benjamin William Mkapa.
Kupewa ruhusa ya kuja kushiriki kwenye adhimisho hili, kwa hiyo awe apumzike. Baada ya kuambiwa hivyo na madaktari wanaomwangalia, jioni ile ile ya siku aliyofariki, kulikuwa na mke wake Mama Anna Mkapa na ndugu zake. Akawaambia, nendeni kule Masaki kwa Askofu Nzigilwa mkamwombe radhi kwamba sitakuwepo kwenye shughuli, lakini nitakuwa naye pamoja katika sala. Na kuonyesha kwamba tuko pamoja, mke wake na huyo mjumbe wake, msaidizi wake, wakaenda nyumbani, wakatayarisha kadi wakaniletea pale nyumbani. Na hizo salamu sasa kwamba mzee hataweza kuja Jumamosi kwa sababu hivi, lakini anakutakia kila la heri na kadi yake hii hapa. Na baada ya kunipatia ile kadi nikamwambia asante basi, tutamwombea Mungu amsaidie apone na nini. Ilikuwa ni jioni tayari, nilikuwa nyumbani kama saa 2 saa 3. Tumemaliza ratiba zetu, tumelala. Asubuhi naamka nimetoka kwenye misa, nasikia mzee Mkapa amefariki. Kwa hiyo kama alinipa kadi, mimi naona ile kama ni nia za misa sasa zile. Kwa hiyo tutakuwa tunamwombea sana wengine. Kwa hiyo naomba kwa heshima yake tusimame tusali Baba Yetu moja kwa ajili yake, na nitatoa baraka kumaliza misa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.